Mashine hii hapa hii. Mashine hii hapa. Hakika nakwambia mimi Sharifu Teacher, mashine hii hapa. Unauza nguo, iweke dukani kwako. Unafanya biashara mama ntilie, iweke dukani hapo katika frame. Unafanya biashara ya daladala, iweke ndani ya gari. Unafanya biashara yoyote, hakika nakwambia iweke. Tafuta hii uiweke. Najua kuna mabingwa wa kugandisha hapo. Kuna mabingwa wa kugandisha hapo. Kutaka kuiangalia vizuri hapa, shekhe hapa kaandika kitu gani hapa? Ngoma hii mashine dadangu, kakaangu, hii mashine ukiweka dukani kwako, wanene, wembamba, warefu, wafupi, weupe, weusi watakuja. So umefungua biashara afu watu wanapita nenda kwa mwenzio. Hii itasababisha watu waje hapo. Unajua kwa sababu gani? Hapa kuna vitu vikubwa sana nimeviweka. Kuna shikeri hapo nimeweka. Kuna shikeri za jitimai, kuna shikeri si kadha wa kadha, kuna shikeri tano zimekaa hapo. Alafu kuna majina ya Mungu, alafu kuna Qur'ani, kuna maandishi hapo ambayo yanaambatana na mambo ya Kiqur'ani hapo. Siwezi kutaja siri iliyokuwa hapo. Lakini kuna nyota hapo kama mnaoiona. Hii ni ufu, kazi yake kuvuta wateja. Itafute uinunue hii, uigaramie, sitokupa bure. Unafanya biashara nikakupa hii bure, nikakutengenezea maisha, afu mimi ningie bwana shehe kulialia. Wewe itafute hii, kuwa na pesa yako, sitaji shilingi ngapi. Siwezi kutaja hapa. Ni kiasi kadhaa, ila isipokuwa nipigie kwa namba zangu 0742234554 nitakutajia. Lakini pia hii ufu inatumia buhuri, yani inabuhurishwa na njiwa manga. Njiwa mweupe yule unapata na ubani. Ubani unapata na ubani mak, unapata na mwita. Mimi nakubuhurishia hii, nikisha kubuhurishia ina siku yake. Sitoitaja siku hiyo ni siku gani, lakini ina wakati wake. Si unaona kuna mikia mitano hiyo. Hiyo mikia mitano kuna mkia ambao hapo ndio msingi wa hiyo nyota. Kwa hiyo kuna mkia ambayo hapo ndio msingi wa hiyo nyota. Kwa hiyo huo mkia una wakati wake na siku yake na saa zake. Kwa hiyo nitakubuhurishia hii kwa siku fulani, kwa muda fulani, alafu nitakutumia. Utachukua hii kama uko Mbeya nitakutumia, ukiwa Morogoro nitakutumia, ukiwa Kenya nitakutumia, ukiwa kokote pale ambapo wanadamu wanaweza kufika, una uwezo ukaipata kisha ukaiweka katika biashara zako. Hii hapa itafute uinunue. Kama haijakuletea wateja hii, ninakuruhusu urudishe na pesa yako na kurudishia. Hii hapa. Unaona wateja wanapita, wanaondoka, wanaenda sehemu nyingine, wanapita, wanaondoka, umeshatafuta dawa za biashara umekosa. Hii nakwambia ni mvuto wa wateja. Kwa hiyo kama utahitaji hii, basi lazima utagharamia pia kutuma pesa ya njiwa manga, au tutapiga mahesabu ya pesa ya njiwa manga. Pesa njiwa manga anauzwa shilingi 10,000 ya Kitanzania, ubani na kadhaa na vitu vyake vile 15,000. Ubani na vitu vyake vile kama shilingi 15,000 au 13,000 akubuhurishia hii. Kazi yako kwenda kuipachika katika duka lako, katika fremu yako, alafu uone. Nimekuambia hivi Sharifu Teacher, mimi unaigharamia hii, unaichukua hii, haikuletei wateja, pesa yako unarudishiwa. Hii mashine hii haingii uchawi hii. Hata kama mtu amekuja na uchawi wake wa zongo dukani kwako, akataka kukuhusudu pale katika duka lako, akufanyie chochote kile, iwe chuma ulete, iwe ni mchawi tu akuletee zongo, akuletee mitihani mitihani, basi hakika uchawi wake hautoweza kufanya kazi. Chombo hiki hapa, najua kuna mabingwa wa kukariri hapa na mabingwa wa kustopisha hiyo, kuvuta hiyo, kutaka kuichora. Ndugu yangu utapata shida. Mimi ndugu yako Sharifu Teacher, namba zangu za simu 0742 23 45 54. Kokote inafika, wewe tu